Msiba wa mwalimu, msiba wa mwalimu.
Wewe umenishirikisha mimi, kitu namaliza. Sawa? Umeniamini mimi ni mshauri wako, sawa? Achana naye, nenda darasani. Sawa? Nenda darasani. Baadaye tutaonana. Sawa? Nenda darasani.
Vipi hapo? Kama kaa vipi? Chega. Unyama ni mwingi.
Kumfuata mazingira hayo.
Dawa.
Yeah.
Ndio hii mwanangu natoa.
Ndio hii tu moja.
Ndio hii moja mwanangu.
Sema mwanangu unazingua.
Mimi nazingua.
Wewe ndio unazingua.
Alafu mwanangu ananitia zeshen ujue. Ujue unanitia zeshen ujue.
Nakuletea session wapi? Unazingua mwanangu, sio kama nakuletea session. Alafu unajua nini? Mimi nishikiliwa kule.
Na nani?
Teacher.
Ticha nani?
Teacher Lieka, si unamjua wewe?
Lieka.
Eh.
Lieka huyu Lieka. Mdogo dogo tu huyu.
Lieka teacher wewe.
Alafu tumteke kama Roman.
Sema nini?
Tumpoteze.
Rudi kwanza shule kwanza.
Wapi?
Hapa sio, wewe umejianika mwanangu.
Class. Mwanangu ananitia zeshen mwanangu, mimi muda nimekaa tu mwanangu bwana, nimechili tu amani hapa.
Umejianika. Sio na road hiyo watu wanapita kwa muda wote mwanangu sasa unaniambia. Turudi kwanza darasani, baadaye tutarudi kwenye mazingira.
Baridi.
Baadaye akitoka akija kipindi kingine sisi tunatoka.
Basi ndugu. Tumpoteze zeshen.
Mwalimu, oh, mwalimu, ona mwalimu, shakwa kizazi mwalimu, oh, mwalimu, ah, oh. Mabaya mengi uliyoyafanya kwako likuwa furaha, hukujali dharau zilikuja, huzuni imekutapaka. Oh mwalimu, mtana wakupendi. Ah, mwalimu, wanafunzi wanakuchukia kwa tabia yako. Oh mwalimu, walimu wenzako wanakuchukia kwa umbea wako. Mwalimu, ah, oh, mwalimu.
Mwalimu.
Eh?
Shikamoo mwalimu.
Malaba Sadia.
Eh, daftari hizi hapa.
Ah. Ah, sawa. Sasa hapo 2 minutes.
Mm, ndio.
Sawa. Mimi hapa nani hapa alafu nitakwenda ofisini kuzipitia. Kwa hiyo nikisha kazipitia tu nitatuma mtu hapo darasani huko aje kukuita uje ofisini. Sawa?
Mm,
Wewe ukishaona mtu anakuja kukuita basi uje ofisini uzichukue na nyinyi mkapitia alafu mtanipa jibu kinachokaendelea.
sawa.
Haya. Asadia.
Ndio.
Mimi nizungumuze na wewe kidogo, nikupe darasa kidogo. Unajua siku zote sio kila muda utaenda unavyokataka wewe. Unanielewa? Wakati mwingine muda utaenda vile ambavyo unavyokataka muda wenyewe. Mimi nazungumuza haya kwa maana kwamba usome. Kwa sababu siku zote mzunguko wa maisha au dunia we mwenyewe ndio unaokautengeneza.
Unajua yule mwanamke sio mbaya. Sawa? Lakini shida yule mwanamke ni moja tu. Yule mwanamke hajatulia. Yule mwanamke ni malaya. Sio, unaelewa? Na hicho ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nisimkubalie. Sio kama simuonee huruma, naona muonee huruma sana, lakini shida ni status yake ambaye anayo. Alafu kingine, yule mwanamke anapenda hela mzee. Sio, unaelewa? Yule mwanamke anapenda hela kinoma. Alafu wewe unajua mimi mwenyewe nasomeshwa na mama tu. Sina baba. Na mama ndo ananisomesha. Hivi vuta picha ile anakuja kuona hela zake, anatupa shuleni afu mimi ndo nakuja na kuonga wanawake.
Ah, sasa. Kumbe ndio hivyo rafiki yangu.
Kwamba wewe ndio unajiandalia maisha yako. Yaani hapa upo shambani. Unachokipanda utavuna. Kwa hiyo nazungumza na wewe kwa sababu wewe ni binti ambaye una nidhamu. Tunakuelewa shuleni hapo, wewe ndio tunakutumatuma miogo, tunakutumaga ngawa kule kwa watoto wa Arusha kule akina Fadhila wale.
Ukatuchukulia wali utuletee si walimu shuleni hapa. Ina maana unatumika. Mtu ukitumika una nidhamu, discipline. Sijui unanielewa?
Ndio.
Fomu hii hata katika mfumo wa maisha. Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha. Kwa hiyo mimi ninakupa hilo, nenda nalo kichwani mwako. Ishi kwa malengo. Watu unaokaona saizi mtaani huko wanahangaika njaa saizi, hawakutengeneza maisha yao. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wewe kaa kwa kutengeneza maisha yako ili usije ukahangaika. Sawa?
Sawa mwalimu, nashukuru kwa ushauri.
Haya, asante. Wewe una kitu.
Sasa mimi muda ule anapokuwa analia namuonea huruma, naona bora nimlete tu kwako.
Tangale huwa wajui wanawake. Yaani mwanamke anaweza akaja kweli analia, yani analia ukasema kweli huyu kweli kaumia. Lakini mimi nawajua wanawake vizuri. Mimi nasema hivi kwa sababu yule mwanamke nimemfuatilia namjua. Sio unanielewa? Yaani wanawake sio watu wa kuonea huruma kabisa. Cha muhimu cha kufanya, tumekuja shule, wazazi wanatupa hela, si ndio?
Ah, okay. Maamuzi yako lakini.
Cha muhimu tuje, tumekuja shuleni tupige pindi, tutoke mwingine yao ya hapo tu.
Haina shida. Vipi lakini?
Fresh hivi ulimaliza kufanya ile kazi ya nani ya mada?
Hapana. Hapana. Ile pipa yenyewe nilisahau nyumbani.
Mimi ile kazi nilimaliza sasa kitu kimoja hapo. Ukimaliza kama ukienda huko, ukirudi eti nikusaidie tumalize tuchapu tukusanye. Au unajua walimu wenyewe hapa si unajua.
Sasa haina shida. Imeisha hiyo. Imeisha. Ile faida unayo.
Hapa mwanangu na chemistry na physics.
Oh, mwalimu. Ona mwalimu. Shakwa kizazi mwalimu. Oh, mwalimu. Ah, oh.
Mambo zenu jamani. Jaliva, umeona wapi Tangale?
Tangale. Nahisi nilimuona form 3 kule. Kamwangalia kwanza kule darasani.
Kule form 3? Na
We dada, umemuuliza nani?
Tangale.
Tangale. Tangale nimeona kule nyuma ya laboratori.
Kule nyuma ya laboratori?
Ndio. Kwa sababu mimi nimekuja hapa sasa hivi, kwa hiyo nilimwacha kule nyuma.
Alafu nimekumbuka. We Suzi, sitaki masiara na wewe, usinizoee. Kitabu changu hujanirudishia mpaka leo. Nakihitaji kitabu changu. Nahisi umenielewa. Unanijua vizuri.
Sawa, nitakurudishia.
Sema hivyo.
Limekuwa soko eh? Mbona kelele nyingi hizi?
Tulikuwa tuna discuss.
Unajisomea kwa kelele hivi? Abu! Abu yupo wapi? Abu yupo wapi? Abu, toka mbele. Agnes! Agnes, nani amesema yupo? Nani amesema yupo? Agnes, njoo mbele. Hebu.
Picha niache wala nitakupiga ngumi.
Wewe.
Wanafunzi wanakuchukia kwa tabia yako. Oh, mwalimu. Walimu wenzako wanakuchukia kwa umbea wako. Mwalimu. Ah.
Kwa nini hutaki kubadilika? Bangi na wewe, utukutu na wewe hapa shule. Huyu mwalimu atakuja kuwaumiza jamani. Kwa nini haya sasa? Bila kukuchukua sisi pale kukusaidia. Mpaka sasa hivi mkuu hali gani? Angalia ulivyoloweshwa maji hivi. Kama uko jeshini umepewa adhabu za jeshini wakati upo shule. Kwa nini hutaki kubadilika eti? Hayo mambo yapo tu Abu. Hebu soma kwanza. Ukishasoma, ukitoka hapa, basi utafanya mambo yako. Yaani hapo ndo kwanza uko form 3. Bora hata ungekuwa form 4. Form 3 bado sana. Yaani jitahidi kusoma. Achana na haya mambo yote. Sisi hapa tungekuwa tunafanya haya mambo mpaka leo usingekuwa na sisi hapa.
Kwa hiyo tuliyaacha hayo mambo kwanza. Tukasoma mpaka sasa hivi tuko hapa tuna kazi zetu na tunapata mishahara yetu.
Ubadilike, sawa? Uwe kama wanafunzi wengine wenye nidhamu. Unaelewa? Maana huyu mwalimu atakuja kuwaua. Hayo tu uliyoyapitia saa hizi ni makubwa. We na bangi. Kuna wenzenu walikuja hapa hali kama yako. Saa hizi sasa mtaani wao una pombe, wao una bangi, wao una baa, yani hata maisha yao hayaeleweki. Jaribu kubadilika. Acha bangi, soma kwanza. Sawa?
Sawa, nimeelewa.
Sawa, nenda.
Nenda nyumbani hapo ukapumzike.
Oh, mwalimu.